Na Wizara ya Leba na Huduma kwa Jamii imepuuzilia mbali pendekezo la mamlaka ya kudhibiti usalama wa kibinafsi nchini PSRA kwa kutaka walinzi wa kibinafsi kuongezwa mshahara hadi 30,000. Na kulingana na taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, pendekezo hilo linaenda kinyume na haki za kampuni za ulinzi wa kibinafsi, huku mamlaka hiyo ikitakiwa kushirikisha washikadau kabla ya kutoa uamuzi. Aidha, wizara hiyo inasema ni wajibu wa serikali kuboresha mazingira ya kufanyia kazi na wala si mashirika binafsi.
It is not the mandate of the Private Security Regulatory Authority to set guidelines on minimum wage. This one is a mandate of Labor Ministry. And we feel this authority is usurping the role of Ministry of Labor. It is expected the statement appearing in the media was a decision of PSRA board properly constituted and not one from a CEO or an individual from that authority.